Shamba hili la mita za mraba 250 katika mji wa Konza nchini Kenya ni la kipekee. Linatumika kuendesha kilimo cha maji kinachozingatia mazingira barani Afrika.
Kuna mwangaza, unyevunyevu, oksijeni na pia kipimo cha alkalini. Kwa hivyo taarifa zote zinakusanywa kupitia mfumo wa kielektroniki, na mfumo unapogundua kuwa kiwango cha alkalini kinachokwenda chini kikubwa, wenyewe hupaswa kuzuia uchukuaji wa mbolea. Ni mfumo unaojiendesha wenyewe kwa asilimia 95.
Teknolojia hii huongeza mavuno hadi mara 20 zaidi kuliko kilimo cha shambani. Teknolojia hii pia hutumia data ya mazao na kujisahihisha yenyewe. Na hii huwasaidia wakulima kufanya maamuzi mazuri. Kwa kutumia kilimo cha maji, Charles hutumia maji kidogo bila udongo. Mradi wake aliuanza mwaka 2017 baada ya kuhitimu uhandisi wa mekatroniki.
Haitumiki kwenye kilimo cha maji pekee, inaweza pia kutumika kwenye kilimo cha kawaida. Wakati mwingine tunafanya hata kilimo cha majini pamoja na kufuga samaki. Kwa hiyo hicho ndicho tunachotaka Afrika ielewe.
Aina zote za mboga humea vizuri zaidi zinapokuzwa kupitia kilimo cha maji. Kupitia kilimo chake hiki, Charles anatarajia kuwasaidia wakulima wengi katika maeneo kame nchini Kenya.